Taasisi ya Huduma za Afya Aga Khan Tanzania imeongeza kituo kingine cha afya cha tatu katika wilaya ya Ilala kiitwacho Aga Khan Polyclinic kati ya vituo 10 vinavyotarajiwa kujengwa jijini Dar es Salaam. Akizungumza na vyombo vya habari Januari 26 wakati wa ufunguzi wa kituo hicho, mkurugenzi wa afya mtandao wa maendeleo ya Aga Khan Dr. Jiggs Walvan amesema kituo hicho kimefunguliwa pembezoni ili kuwafikia wananchi wa maeneo hayo. Ameongeza licha ya ubora uliopo kwa vituo vya afya vya Aga Khan, kimesheheni vipimo vikubwa vya radiolojia na vya magonjwa mengine ikiwamo moyo.
Kama umeshasikiliza, Aga Khan Health Services Tanzania ina muda mrefu hapa ndani ya Tanzania, kama miaka 80. Na wakati ya miaka 2017 tulikuwa na 7,000 admissions na 120,000 outpatients attendances kwenye hospitali na pia kwenye outreach health centers, na sasa hivi tuna 18. Tulikuwa na 376,000 outpatients attendances. So pamoja ilikuwa na nusu milioni. Kama umeshasikiliza, tuna centers Dar es Salaam kama 10 na ndani ya Ilala district, wilaya ya Ilala, sasa hivi tuna tatu. Town Center, Tabata na leo tunafungulia Ukonga. Kwa nini tunafanya hii? Tunafahamu kama ni important kabisa kama tuna provide access kwa watu wote kama inawezekana na quality healthcare. Hii ni words mbili important sana kwa sisi, access na quality.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Grace Magembe amesema kwa mamlaka ya usimamizi wa serikali itaendelea kuwapa miongozo na taratibu ambazo zitawezesha kufikia ukuaji wa ufikiaji wa mpango mikakati kwa wakati katika kusaidia kuondoa dhana zilizopo katika sekta ya afya.
Mwaka huu. Na kwa kweli ukiangalia kwa maana ya miundombinu ya afya bado iko chini. Kwa hiyo niwaombe sana, wakati mkiwa mnafikiria kutoka nje, ni vizuri sana kuzipa kipaumbele wilaya za Kigamboni pamoja na Kimara pamoja na Ubungo ambazo ni wilaya mpya. Sijasema kwamba huku kwingine msiendelee, mnaweza pia mkaendelea. Lakini pia niwaombe wananchi kwamba huduma kama hizi zimesogea hapa, na nina imani kabisa wenzetu pamoja na kwamba ni private, lakini watatuwekea bei ambazo hata mwananchi wa kawaida ataweza kutumia hizi huduma, kwa sababu maana hizi huduma sio tu kuwa na majengo na vifaa, ni watu watumie. Huduma ya afya lazima mtu atumie, isipotumika inakuwa haina maana, kwa sababu haijamfikia yule mlengwa. Kwa hiyo niwaombe sana wenzetu wa Aga Khan, zile bei ambazo tunaweka na vipimo na kila kitu viweze kuwa pia rafiki kwa wananchi ambao wanakaa maeneo haya. Sitarajii tena kuona watu wanasafiri umbali mrefu. Unaona, utaanza kutibiwa huku, alafu ukishindikana utapewa rufaa kwenda huku ambako unataka kwenda.
Naye ofisa mkurugenzi mwendeshaji taasisi ya huduma za afya Aga Khan Sisao Kenneth amesema Dar es Salaam itakuwa na vituo 10 ambavyo vitazinduliwa, na kupitia vituo hivyo wanaamini vitafungua milango ya ajira na fursa za kimaendeleo. Kituo hicho kitatoa huduma za afya ya mama na mtoto, kliniki za watoto na kina mama, general clinics, kuna huduma za ultrasound, x-ray, echo na ECG ambavyo ni vipimo vya awali vya moyo.